Nani kanimwagia maji jamani? Ina maana alikuwa haoni kama kuna mtu hapa?
Nimekuona sana na ndio maana nimekumwagia maji. Unafikiri hapa kuna mtu anayekudekeza au kukuendekeza? Alikuwa anakuendekeza huyo huyo kaka yako, na sasa hivi hayupo, utanyooka. Inuka hapo, nenda ndani kaoshe vyombo. Au nisikie? Inuka. We kipofu, vyombo hivi hapa, nikienda nje nikirudi vimeoshwa. Si unanisikia?
Happy, kwani nini hasa ambacho nimekukosea hadi unifanyia kitu kama hichi ndugu yangu? Mimi mbona nakupenda tu. Na sijui kosa ambalo nimekukosea wewe hadi unifanyia kitu kama hichi. Mimi ndugu yenu.
Hivi wewe ujioni kwamba wewe ni kichefuchefu, unatuharibia hali ya hewa humu ndani eh? Mwangalie sura yake ilivyompauka. Wewe baba yetu kakupata bahati mbaya tu, akati anarukaruka huko nje. Huyo mamako si alikuwa tu anamdangia babangu, ndio maana ukapatikana wewe. Kwani wewe mtoto ndani ya ndoa wewe? Eti happy, mimi ndugu yako wa damu. Si tumezaliwa wawili tu ndani ya ndoa, wewe hatukujui. Ndio maana humu ndani kote hakuna anayekupenda. Liangalie kwanza. Fyoko fyoko fyoko.
Sasa nimekuelewa ndugu yangu, lakini sidhani kama nastahili haya ambayo wanifanyia mimi. Tuko watatu na kaka anatupenda sana wote. Nilikuwa nikiongea naye kwa simu anasema anatupenda, ananipenda mimi, anakupenda wewe Happy.
Usiniite mimi ndugu yako. Mama yako tofauti, mimi na kakaangu ndio baba mmoja mama mmoja. Wewe hata tukujui. Umejichomeka chomeka tu kaa kichefuchefu. Cha afya pia umekuja. Kwani baba alikuwa anakutarajia wewe? Sasa hivi vyombo vyote vioshwe na hivi uvirudie. Sasa naenda. Nikirudi hujaosha, nitakufumua hizo nywele zako kwa kucha. Jiangalie sura lako.
Natamani ningefumba macho hata nione nayopitia magumu, so kama napenda viatu vyangu kivivaa, kamwe utembei, Muumba ndo anajua ninayopitia magumu, langu jua yangu mvua.
We Happy, vipi, amekula?
Abe anti. Ale wapi? Kamwaga.
Amemwaga?
Ndio kamwaga. Kasema chakula hakina mboga, kamwaga.
We Naifati, kuna siku mamako alileta roba la mchele? Kuna siku babako alifufuka huko kaburini akatuletea roba la mboga? Eh? Kwa nini umemwaga hicho chakula? Ah, umeanza kunizoea sana eh? Kanizoea sana huyu ndugu yako, nisikie.
Nakuuliza wewe, kuna siku mamako ameleta roba la mchele. Kuna siku nakuuliza wewe, kuna siku mamako ameleta roba la mchele. Shuka ule. Shuka. Shuka. Kula hicho chakula. Nimesema kula hicho chakula. Nimesema kula hicho chakula. Kula hicho chakula. Kama chokoraa vile.
Sizonje. Sizonje.
He? Naifati, umewezaje kuja hapa mwenyewe?
Naifati rafiki yangu, kwa nini umekuja hapa peke yako? Na ikiwa unaona hali yako, vipi ukigongwa na gari huko mapikipiki barabarani?
Nimekuja kwa sababu nyumbani hakuna amani hata kidogo, rafiki yangu. Kila kukicha afadhali ya jana. Hata nimekuja kwako kwa ajili ya kupata faraja.
Sawa, nakuelewa, lakini usije kurudia tena kuja mwenyewe, maana sasa hivi mabarabarani mapikipiki yamekuwa ni mengi, tena unaendesha vibaya. Sawa?
Nimekuelewa.
Nakupenda. Kila kitu kitaenda sawa. Mimi nafikiri Mungu pamoja na wewe. Tutaomba na kusali, mambo yote yatakaa sawa. Vipi tumboni? Mbona kuna unguruma sana? Haujapata chochote?
Sijapata chochote toka asubuhi. Nina njaa sana.
Usijali, ngoja nikupe chakula ule.
Chakula kitamu sana. Vipi wewe umeshakula? Lakini unaonekana ni mtu mwenye njaa pia.
Hapana, wala usijali kuhusu mimi. Mimi tayari nimeshakula.
Nisije nikawa nimekula share yako.
Hamna, usiseme hivyo. Hii ni kwa ajili yako.
Ni dada. Shikamoo dada. Sizonje, ni mara ngapi nimeongea kuhusu huyu msichana?
Lakini dada, huyu anahitaji faraja yetu pia.
Sijakataa, ni kweli unachokisema, lakini kwani wewe hujui kama huyu msichana familia yake haitaki huyu awe na ukaribu na mtu yoyote? Na vipi familia yake ikijua kama huyu ana ukaribu na wewe, unafikiri ni nini kitatokea hapo? Sizonje, Sizonje, unachokitafuta utakipata. Kuwa makini.
Samahani dada kama nitakuwa nimewakwaza. Naomba niondoke Sizonje.
Hebu subiri kidogo we binti. Sizonje, sindikize mwenzio nyumbani.
Yaani hapa nilipo mimi kichwa chote kinaniuma. Yaani tunamtafuta mtu kama vile tunatafuta mnyama. Kwanza alitokaje tokaje humu ndani?
Yaani anti, kwanza bora hata lilivyoondoka. Liishi huko kona lifia huko huko.
Nimechoka kabisa na hii hali. Kadri siku zinavyozidi kwenda. Yaani bora Mungu angetuonyesha moja tu akamchukua na yeye tukabaki huru.
Hapo ndo natamani nikashike, nikafinyange finyange, nikatikise na ule weusi wake yani mpaka.
Mimi sina hata cha kusema. Naifati amenishinda kabisa tabia zake za ajabu.
Ndio maana nakwambia mke wangu, kulea mtoto wa mtu ni kipaji. Tena ni kipaji ambacho kinajitegemea kabisa.
Anko, sio wote.
Wewe una akili, unajitambua. Wewe unamuona yule ana akili yule. Ana akili sawa sawa. Wa kunitoa jasho mimi hivi nahangaika mpaka naloa mgongo kwa sababu yake mpuuzi.
Tushafika nyumbani. Naifati, siku nyingine kuwa makini sana, usije ukatoka nyumbani peke yako, maana tunajua mazingira yenyewe.
Nimekuelewa rafiki yangu. Hakika umekuwa rafiki mzuri sana kwenye maisha yangu. Na kuahidi sitofanya hivyo.
Usijali mpenzi, nipo kwa ajili yako. Aya, ingia ndani.
Nashukuru sana rafiki yangu. Wewe pia kuwa makini huko njiani unakoenda.
Shida yenu hiyo imeingia.
Balaa hilo limefika.
Hivyo hizo tabia zako za umalaya utaacha lini?
Alafu unashindwa hata kujiheshimu kwamba hapa naishi na shangazi zangu na wajomba zangu. Yaani ukiona mke wangu Mungu amekunyima jambo katika mwili wako, usilalamike. Yaani huyu kama angekuwa anaona huyu ni mzima huyu, angetembea mpaka na mbuzi huyu.
Yaani sio umalaya tu mume wangu. Yaani Naifati umalaya wake umepitiliza. Umezidi viwango. Na kiwango chake wewe mwanao nahisi ni cha flyover. Wewe una shida gani wewe? Eh? Una matatizo gani? Mbona unataka kutuchosha jamani? Eh?
Nakuchukia. Nakuchukia wewe uliopewa sura ngumu ukapewa rangi nyeusi kama moyo wako. Nakuchukia.
Sasa anko, sikiliza. Huyu dawa yake ni moja tu, kumfungia ndani. Huyu dawa yake kumfungia ndani.
Wewe usiniguse, usiniguse, utanichafua.
Twende huku.
Sasa bwana dalali, mimi nataka kuuza kiwanja changu kile ambacho kiko bondeni pale kwa mzee Ndoki kile. Kile kiwanja nakiuza na unaona kabisa ni kikubwa, sio kama unakifahamu. Kiwanja kikubwa kabisa. Ila nataka jambo hili lisichukue muda sana, yaani ndani ya hizi siku mbili tatu au imepatikana mteja tukiuze. Imezidi sana siku 6 7, ni ndani ya wiki. Sababu yule kijana wangu sasa hivi hayupo. Sasa nataka nikiuze kabla hajaja.
Sawa, hicho kiwanja mimi nakijua, na ili biashara iende kwa wepesi zaidi, inabidi kila kitu uandae mapema, yaani hati, watu mashahidi, kila kitu hapo kitakuwa sawa.
Kuhusu swala la hati hiyo haina shida, japo sio muhimu sana. Kwa hiyo akija tu mteja pale tunaandikiana kila kitu kimalizika. Ila kama ikionekana mpaka hati ipatikane, sawa, tutaangalia nini cha kufanya.
Bwana Makoko, nadhani unanijua vizuri. Mimi udalali wangu hauendi kiujanja ujanja, nafanya vitu vilivyonyooka. Utanishushia mimi CV zangu, wewe tafuta hati, kila kitu kiwe sawa, biashara tunafanya. Wewe ondoa shaka, wateja ninao kibao.
Mimi ndo ndugu yako Epi, naomba nifungulie. Tambua kaka hayupo, na wewe peke yake ndio mtu wa kunisaidia mimi Epi, naona niache. Sasa jamii ikinitenga na ukanitenga, mimi nitabaki na nani kwenye hii dunia? Naomba nifungulie Epi tafadhali.
Nahisi kama kuchanganyikiwa fulani hivi. Nimekwenda nimemtafuta dalali na dalali nimempata, na dalali nihakikishia wateja wapo, lakini kaniambia kwamba wateja sasa hivi hawapo tayari kununua kiwanja cha mtu wala nyumba ya mtu pasipokuwa na hati. Kwa ili tufanikishe hili jambo, niandae hati, hati kisha kuwepo tayari, nimwambie yeye mteja anamleta hata kama ni leo. Sasa kinachonivuruga ni kwamba unajua mali zote kaandikwa Naifati.
Mume wangu, mbona hilo swala ni dogo sana? Hivi kale kanaifati ndio sisi kanaweza kakatushinda? Eh? Mfano ukikichukua kile ukakidanganya danganya, ukakilagailagai, ukakipa zile hati kakasaini, kila kitu kinakuwa kimeisha. Vitu vidogo bwana hivyo. Ni kama kumsukuma mlevi tu.
Sawa, yeye tunaweza tukamdanganya, tukamrairai akakubali. Shida ni kaka yake akirudi. Mimi mawazo yangu ni kwamba tukiuze kile kiwanja kabla ya kaka yake kurudi, kwa sababu kama unavyomjua mtoto ni mdadisi wa mambo, sio pole pole.
Auntie, uncle, Naifati ndani hayupo. Sijui hata katokaje na mlango nilikuwa nimefunga.
Wewe umemfungia ndani?
Ndiyo, lakini sijui katokaje.
Unataka kuniambia hukuwa umefunga mlango?
Nilifunga.
Hivi inakuwaje mtu ambaye haoni alafu anasema ndani hayupo?
Hivi mume wangu umenielewa kweli?
Hebu tuende tukamuona.
Sister, vipi?
Safi. Nani mwenzangu?
Msamaria mwema hapa. Unaelekea wapi?
Naenda kwa rafiki yangu.
Kama utojali, naomba nikupeleke.
Kwani unamfahamu rafiki yangu?
Ndio namfahamu. Si yule sisteri wa mtaa kati pale?
Ndio.
Na mtaa wote mimi ndo kontawa, hakuna mtu ambaye simfahamu.
Kaka, mbona kama hii njia ina majani na sijawahi kuipita kabisa?
Hii ndio njia ya shortcut.
Shortcut? Lakini sikuwahi kuipita hata siku moja.
Oh, watu wengi hawajazoea kuipita hii njia, lakini ndio njia ambayo inafika kwa haraka sana.
Mimi naogopa.
Usijali, tunakaribia kufika tu.